Naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha mahali hapa na kukushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kutuzindulia rasmi jengo hili linaloashiria kukamilika kwa awamu ya pili ya mradi wa ujenzi wa Chuo cha Ulinzi wa Taifa. Natambua juzi tu umerejea kutoka safari na jana ulikuwa na majukumu mengine, lakini umeweza kutenga muda wako wa kuwa nasi hii leo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, asante sana na karibu tena. Ninakuomba nitumie nafasi hii niwashukuru kwa dhati wageni waalikwa wote kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kujumuika nasi siku ya leo katika tafrija hii ya makabidhiano au uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa Chuo cha Ulinzi wa Taifa awamu hii ya pili. Tunawakaribisha tena Kunduchi na tunawashukuru sana kwa kutujali. Mheshimiwa Rais, niseme kwa nini tunasema ni awamu ya pili. Awali tulikuwa na chuo cha makamanda, kozi yake ilikuwa inaendeshewa Mgulani, lakini wenzetu wa Jamhuri ya Watu wa China wakaona mazingira yale hayakuwa rafiki sana, na wakatushauri kwamba tuwe na chuo kingine kizuri, na wakawa tayari kutusaidia kukijenga. Sasa chuo hicho hakiko mbali kutoka hapa na ndicho kilichokuwa kinatumika kama chuo cha ulinzi wa taifa. Wakati kinajengwa kilikuwa ni cha makamanda, na sisi tukakifanya ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa chuo hiki cha ulinzi wa taifa. Makamanda tukawahamisha eneo lile, tukawapeleka Tanga kwenye chuo cha ulinzi wa anga. Wa ulinzi wa anga wakajibanza banza eneo hilo hilo, hawakuweza kuondoka, lakini wamejibana sana. Kwa hiyo makamanda wanafanya mafunzo yao kule Tanga, lakini chuo chao kiko hapa Kunduchi. Sasa hii tunaita ni awamu ya pili kwa sababu tulianzia eneo lile, na hii awamu ya pili inaonekana kukamilika, lakini kama mkuu wa chuo alivyosema, hakijakamilika kwa sababu hakijawa na makazi kwa ajili ya wanafunzi na wakufunzi. Wanaoyatumia sasa ni makazi ya kuazima. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana wewe binafsi na serikali unayoiongoza kwa juhudi za kuliendeleza jeshi letu katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na zana, silaha na vifaa, na pia mazingira mazuri ya kazi na malazi, vyuo na huduma kwa ujumla. Kwa hakika upendo na uzalendo wako wa dhati kwa jeshi letu unatupa fursa nyingine leo hii kushuhudia tukio hili la kihistoria la makabidhiano ya jengo la Chuo cha Ulinzi wa Taifa hapa Kunduchi. Kama ilivyokwisha elezwa hapo awali, serikali ya China kupitia Jeshi la Ukombozi la Watu wa China limetujengea jengo hili kwa msaada wa RMB milioni 170 ambazo ni sawa na takribani fedha za Kitanzania shilingi bilioni 57. Ujenzi wa jengo hili la kisasa lenye ghorofa 4.5 kama ulivyoelezwa ulianza tarehe 1 Aprili 2019 na kukamilika Agosti 2020. Uwekezaji mkubwa uliofanyika hapa, hususan ujenzi wa miundombinu mbalimbali kama vile madarasa na maeneo ya kufanyia mafunzo ya nje, unakifanya chuo hiki cha Ulinzi wa Taifa kuwa cha kimataifa na ni miongoni mwa vyuo bora vinavyotoa elimu ya ngazi ya stashahada na shahada ya uzamili katika taaluma ya usalama na stratejia katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Chuo sasa kwa ukamilifu wake kitaweza kufundisha wanafunzi wengi zaidi kuliko hapo awali. Na mafunzo yake ni kwa maafisa wakuu kutoka vyombo vya ulinzi na usalama, watumishi waandamizi kutoka taasisi na idara za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambayo inatoa fursa kufanya mafunzo hapa nchini ambayo awali yalikuwa yakitolewa nje, na kwa sasa tunaokoa fedha nyingi za serikali ambazo zingetumika kuwapeleka wanafunzi nje ya nchi. Kwa upande mwingine, chuo kitakuwa na uwezo wa kupokea washiriki wengi zaidi kutoka nje ya nchi, na naamini uwepo wao hapa Tanzania wataongeza kipato kwa nchi yetu. Aidha, kukamilika kwake sasa kutaimarisha uwezo wetu wa kufanya maamuzi mbalimbali hasa ya kimkakati kwa maslahi mapana ya taifa letu kiuchumi, kisiasa, kiulinzi, kiusalama na kijamii. Napenda kuchukua nafasi hii pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa Jamhuri ya Watu wa China ambao kupitia kwako na serikali yetu wamefadhili na kutoa misaada mbalimbali kwa miradi mikubwa hapa nchini kama ambavyo tumemsikia Mheshimiwa Balozi wa China akieleza, na ukiwemo huu wa jengo la Chuo cha Ulinzi wa Taifa hii awamu ya pili. Katika hilo, Mheshimiwa Rais, naomba kutambua mchango mkubwa wa ofisi ya ubalozi nchini